Al-Asqa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Ile hadithi ishagawahi kutangulia, lakini na yeye na yenyewe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi kabisa, ondoa shaka, ina maneno ya nasaha, ina maneno makubwa, ina maneno ya faida, ina maneno makubwa na faida nyingi. Kaannahu durrun wa yaqutun wa anna alwarda waraihan fihi miskun maftutu, kana kwamba na yenyewe ni lulu na yakut, kana kwamba ni maua ambayo umepambiwa yako na mafuta uzuri. Kisha hawakutosheka hivyo hivyo, wakafika wanapasua na miski. Ya Abu Huraira, Mtume anamuhusia Abu Huraira kana kwamba ananihusia mimi na wewe. Baba paka, baba paka, kun wari'an takun abada nas, kuwa mwenye kujilinda, kuwa mwenye kuepusha, kuwa mwenye kujiweka mbali na sintofahamu, ndio utakuwa mwenye kuabudu ukweli. Wa kun qani'an takun ashkara nasi, kuwa mwenye kutosheka, utakuwa ni mwenye kushukuru kuliko watu wote. Leo unapata unatosheka nalo, hili linanitosha, utakuwa ni mwenye kushukuru kuliko watu wote. Na Allah amelaumu, wa qalilun min ibadi yashkur, mbona watu wenye kushukuru ni wadogo. Na Ibilisi akamwahidi Allah akasema, wala tajidanna aktharahum, sema thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidanna aktharahum min ash-shakirin. Nitawajia watu upande wa kulia, wa kushoto, nitawajia watu upande huyu na huyu, utawakuta wengi wao si wenye kushukuru. Thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajid aktharahum shakirin. Utawakuta wengi miongoni mwa wanadamu si wenye kupenda kushukuru. Kwa hiyo Muislamu, ukitaka uwe ni mwenye kushukuru ambaye umemshinda Ibilisi lain, basi wewe jitahidi uwe mwenye kutosheka. Ukitosheka inatosha kama wewe ni mwenye kushukuru. Hivyo ndio kisi alivyomwahidi Ibilisi lain Allah, wala tajidu aktharahum shakirin, hautawakuta watu wengi ni wenye kushukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na muhusia Abu Hurairah, anambia wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik takun mu'mina, wapendee watu lile unapendea nafsi yako, utakuwa mwaminifu. Maadamu ninapenda hili jambo, nataka na mwenzangu alipate, utakuwa mwaminifu. Wa ahsin mujawarata man jawaraka takun muslima, mtu ambaye ni jirani yako mfanyie wema, utakuwa Muislamu. Wa aqilli dhahik, punguza kucheka. Fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb, kucheka cheka sana kunaua roho. Hadithi nzuri imeshatangulia. Wa rawa Malik ibn Dinar an al-Ahnaf ibn Qais annahu qala qala li Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya Ahnaf Aba Bahr. Haya maneno tukufu Islam mimi nimeyanukuu kwenye kitabu changu kabla sijafika kwenye darasa la leo, yapo kwenye kitabu changu kwa uzito wake, maneno makubwa kweli. Umar anamnasihi Aba Bahr al-Ahnaf. Huyu al-Ahnaf ni katika watu ambao walikuwa na hikma, ni katika watu ambao wakisema maneno yanakuwa yenye nasaha kubwa. Vipi sasa yeye kunasihiwa? Sikia nasaha yenye Umar alimpa, kaannaha durrun wa yaqutu wa anna alwarda warayhan fihi miskun maftutu. Umar anamwambia ya Ahnaf, man kathura dhahikuhu qallat haibatuhu, mwenye kuchekacheka sana heshima yake inapungukaga. Wa man mazaha istakhaffa bih, mwenye kutania tania sana watu wanamzarawaga, watu wanakuwa wanamzarau. Wa man akthara min shay'in urifa bih, anayekithirisha kitu hujulikana kwacho. La ilaha illallah. Kuna mtu anamuitaga Shehe Messi, kwani anapenda kusema Messi Messi Messi, akajulikana kwa hivyo. Ukiwa unapenda kusema ka kitu fulani watakuita kwa kale ka kitu.
Waman akthara min shay'in urifa bih, mwenye kukithirisha kitu anajulikana kwacho. Ukiwa tamka tamka ka kitu, watu wanafikiri kupanga jina kwa kale ka kitu. Waman kathura kalamuhu kathura saqtuhu, na mwenye kukithirisha maneno kuanguka kwake kunakuwa ni kwingi. Ukiwa unasema sana utakuwa unakosea sana, punguza ndugu. Waman kathura saqatuhu qalla haya'uhu, na mwenye akiwa anakosea kosea sana anakuwa hata hana haya. Waman qalla haya'uhu qalla wara'uhu, na ambaye haya zake zitaisha hatakuwa hata anajilinda, yani kila kitu twende, haina neno. Waman qalla wara'uhu mata qalbuhu, na yule ambaye hajilindi basi roho yake inakufa. Waman mata qalbuhu kanat an-nar aula bih, na ambaye roho yake imekufa anangoja ni moto. Aone kama maneno makubwa. Qala al-faqih, akapiga msumari wa mwisho akimalizia al-Imam al-Faqih. Usione maajabu kanikosa ghafla, simu yangu inataka.